Kwani Kenya na Uganda wao wanashawishika na nini? Alex Ngereza, mpaka wanajaza uwanja bila kujali mechi, aidha wanacheza Uganda au hata kama hawajazi uwanja, lakini idadi ya mashabiki ambao unawaona inaridhisha. Wao wanashawishika na kitu gani ambacho sisi hatuna?
Sisi hatuna tangu muda mrefu, sio sasa hivi tu kwenye mashindano.
Sasa si ndio? Yaani kitu gani ambacho sisi hatuna ili tukubali kwamba hicho kitu hatuna,
Nadhani
Mm.
tukitafute?
kila kitu tunacho, ila watu hawajaamua kuishabikia timu ya taifa.
Hapana, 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 kuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Sasa kama kila kitu tunacho, kwa nini mashabiki waendi uwanjani?
Sasa si ndio umeniuliza swali, si ndio nataka nikupe majibu.
Haya, sawa. Naam.
Hakuna kitu ambacho tunakosa, ila mashabiki hawajawa tayari kwa ajili ya kuishabikia timu ya taifa, lakini pia hawajawa tayari kutazama mpira. Ila mashabiki tulionao sisi ni mashabiki ambao wanapenda kuangalia klabu zao mbili za Simba na Yanga, ila sio kutazama mpira. Mashabiki ambao wanapenda kutazama mpira watatazama kila aina ya mechi ambayo ana access ya kuitazama ataitazama. Tena ikiwaga live ndo mara nyingi watu huwa wanapenda kwenda. Sisi tumeweka viingilio very affordable kwa kila mtu, na kuna watu wengi wananunua tiketi za bure nyingi, lakini bado watu hawaendi kwa sababu watu hawana mapenzi ya kutazama mpira, ila wana mapenzi ya kutazama klabu zao
Kibado watu hawaendi. Kwa hiyo kumbe kwa hiyo kumbe mashabiki wengi wa Tanzania walianza kupenda clubs kabla ya mpira.
kabla ya mpira. Kwa hiyo sasa mtu yuko tayari kuitazama klabu yake, ila sio hayuko tayari kwenda kutazama mpira.
Kwa mashabiki wengi wa Tanzania hawapendi mpira.
Sasa ukisema wapendi mpira
Hawapendi kutazama. Yes, unajua mtu anayependa mpira kile vile amue.
Mm.
Wewe unaweza tu ukawa unapita sehemu, hujui kitu kuhusu hiyo club, lakini ukafika tu watu wanacheza mpira, ukavutiwa ukawa unatazama kwa sababu unapenda kuangalia mpira bila kujali.
Mm. Yeah.
Lakini alichokizungumza Alexi unamaanisha kwamba mashabiki wengi wa Tanzania walianza kupenda club kabla ya mpira
kabla ya mpira, na ndo maana ukiona kama tamasha la siku ya wananchi, yani Yanga wenyewe wanajaza uwanja Benjamin Mkapa halafu na Uhuru Stadium kwa kiingilio ambacho cha chini, kiongo cha chini unakuta ni 5,000 na wanajaza.
na Uhuru Stadium.
Lakini mashabiki hao hao ukiwekea kiingilio cha shilingi 1,000 moja wakitazame timu au bure wakatazame mpira hawawezi.
Au bure wa Taifa Stars au timu nyingine yoyote ile.
Hawawezi. Au timu nyingine utacheza Benjamin Mkapa hawawezi. Watu walio kwenda Benjamin Mkapa kuitazama Mamelodi Sundowns kwa sababu Mamelodi ilikuwa inafananishwa sana na klabu ya Simba. Kwa watu wataka kuiona hiyo Mamelodi yenyewe iliyofananishwa na Simba ikoje,